Katika safari za maisha yetu, tunapoelekea utimilifu wa hatima, tunakutana na milima mingi, lakini ni yeye Mungu ndiye anayetuvusha kuhakikisha tunaenda upande wa pili wa mlima ili kwamba tuifikie hatima yetu njema. Ukisoma Zaburi ya 54 mstari wa 4 inasemaje?
Tazama, Mungu ndiye anayenisaidia.
Mungu ndiye anayenisaidia. Kwa maana nikauliza mwanzo, ni nani ambaye anaamini ya kwamba anasaidiwaga na Bwana? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. So ni vyema utambue na ikae akilini ya kwamba Mungu ndiye msaidizi wa hatima. Na kwa nini naongelea kwanza Mungu? Ni kwa sababu ndo main, kama nilivyosema. Ukisoma Mambo ya Nyakati, Nyakati wa pili 20:20. Ndio? Mwaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakapothibitika. Maana yake usipomtambua Mungu kama ndiye msaidizi wako wa hatima, uwe na uhakika hautakuja kuthibitika ya kwamba utafika kwenye mwisho wako mwema. Ni rahisi kuanza vizuri, lakini kumaliza vizuri usimalize. Na ndio maana neno la Mungu linatuambia heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wa neno. Katika wokovu wako ulipookoka, ni vema utambue hili. Kama ukutambulishwa hawa ukujua, ni kwamba ni kweli Mungu anakuwazia mema kwa ajili ya siku zinazokuja, lakini uwe na uhakika kule unapokuendea, kama hutamwamini Mungu kama ndiye Mungu wako msaidizi mkuu wa hatima, hautathibitika ya kwamba utakuwa ni mmoja wa wale ambao watafika wapi? Kule. So Mungu ndo kila kitu, yeye ndo center ya maisha yetu. Yeye ndo msaidizi wa hatima mkuu ambaye anasimamia hatima zetu zifike salama. Haleluya. Sasa Mungu wetu ni Mungu mwema sana. Anasema yeye ni Alfa na Omega. Maana anaanza vizuri na wewe, anakuzaa katika uzuri wa hatima njema, si ndio hivyo? Lakini kadri unavyozidi kuendea, unavyozidi kumwatamia, unamshikilia, yeye ndo atakaye kubeba, yeye ndo atakayefungua njia za usaidizi mbalimbali wa hatima yako. Na ndio maana nikasema kuna aina nyingine ya usaidizi wa hatima wanaitwa ni wanadamu. Maana hawa ni watu ambao Mungu amewaweka kwa ajili ya kukuchukua, kukupeleka hatua nyingine. Ikiwepo na wasaidizi wengine wa hatima, hawa ni malaika wa Mungu mwenyewe. Neno la Mungu linasema, je, hao si roho watumikao waliotumwa kuwahudumia waliorithi nini? Wokovu. Maana tangu siku ulipookoka, siku ile ile Mungu alijua tayari alishakuandaa kwa ajili ya mwisho mwema, kwa ajili ya utukufu mkubwa. Lakini hawezi kufika, ni lazima upewe usaidizi. Kuna kipindi Yesu alipungukiwa nguvu, akashindwa kuelekea msalaba. Alipopiga magoti akaomba, Mungu akamtuma malaika akamtia nguvu. Akamtia nguvu. Akakiri akasema, Mungu najua niliomba ya kwamba kikombe hiki kiniepuke, lakini kwa sababu umenitia nguvu, sio kama nitakavyo, bali mapenzi yako afanye nini? Yatimie. Haleluya. So tunaishi ni kwa sababu kuna wasaidizi wa hatima. Usipotambua kwamba kuna wasaidizi wa hatima, ni rahisi ukapuuzia vitu. Unajua most of the time baba anaweza akafika hapa akafundisha akakwambia ishi na watu nini vizuri. Anajua anachokiongea. Ni anakuandaa kukuambia kwamba katika jumuiya ambayo unachangamana nayo kuna wasaidizi wako hapo. Akwambia kaa vizuri na Mungu, maanake Mungu ndiye anayetengeneza channel, anaye manipulate spiritual systems na kuachilia malaika zake ili kusudi waje kukusaidia mahali ambapo huwezi kutoka kwa nguvu zako. Tunamwona Petro akakamatwa yuko gerezani. Biblia inasema kanisa likaomba, lilipoomba Biblia inasema Mungu akamtuma nini? Malaika zake. Ghafla minyororo ikaanguka, geti likafunguka, akatolewa mpaka nje. Kwa uhuru wake ni kwa sababu kulikuwa kuna wasaidizi wa hatima ambao walitambua kwamba Petro kuna kitu amekibeba cha kiungu na ni lazima afike mahali fulani. Pasipo kufika kule kuna kitu hakitathibitika. Amen. Haleluya. So tangu siku umeokoka kuna hatima ya kiungu ipo ndani yako na ni lazima itimilike, lazima iwe na mwisho mwema. Na Mungu kwa gharama zote alizolipa ilikuwa ni kusudi mtu yeyote ambaye atamfuata kama njia, maana kuna connection ambazo amezitengeneza kwa gharama aliyolipa kuhakikisha kwamba unatimilika nini kwenye hatima.